By deploying what looked like a military operation in an American city. Now, you can spin it any way you like, but in my opinion, it's a political agenda.
Takriban wanajeshi 90 wa Jeshi la Taifa la California, California National Guard, wakishirikiana na maafisa kadhaa wa serikali kuu inayoongozwa na Rais Donald Trump walitekeleza operesheni ya muda mfupi lakini iliyozua taharuki kubwa katika eneo la MacArthur Park siku ya jana Jumatatu, Julai 7 mwaka 2025 katika jiji la Los Angeles nchini Marekani. Ingawa awali operesheni hiyo ilitangazwa kuwa ni ya kushughulikia masuala ya uhamiaji, hakuna mtu yeyote aliyekamatwa wala mshukiwa yeyote aliyebainika baada ya vikosi hivyo kuivamia bustani hiyo maarufu ambayo kwa wakati huo ilikuwa na watu wachache. Mwonekano wa operesheni hiyo ulisababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Maafisa wa uhamiaji na wanajeshi waliovalia sare za kivita walionekana kwa miguu, juu ya farasi na ndani ya magari ya kijeshi aina ya Humvee, magari ya dharura na magari mengine ya kivita wakizunguka mitaa ya eneo hilo lijulikanalo kwa kuwa na idadi kubwa ya wahamiaji. Meya wa jiji la Los Angeles Karen Bass alilazimika kusitisha shughuli zake rasmi na kufika eneo la tukio kwa dharura. Akieleza alichoshuhudia, alisema hali ilikuwa katika filamu ya vita. Alieleza kuwa watoto waliokuwa wakishiriki kambi ya kiangazi walilazimika kukimbizwa ndani kwa usalama wao, huku majeshi yakipita karibu na uwanja wa michezo wa watoto na wanaharakati wa kijamii hiyo wakichukua video za tukio hilo kwa simu zao.
To me, this is another example of the administration ratcheting up chaos by deploying what looked like a military operation in an American city. Now, you can spin it any way you like, but in my opinion, it's a political agenda of provoking fear and terror. Frankly, it is outrageous and un-American. Who were in the park today were children.
Alilitaja tukio hilo kuwa ni njama ya kisiasa ya kuwatia hofu wahamiaji, akisema ilikuwa kana kwamba jiji limevamiwa kijeshi. Serikali ya shirikisho haijatoa taarifa yoyote kuhusu kukamatwa kwa mtu yeyote wala haikufafanua malengo ya mahususi ya operesheni hiyo. Wizara ya usalama ya ndani ilikataa kutoa maoni ikisema haitoi taarifa kuhusu shughuli zinazoendelea. Kwa upande wao, maafisa wa ulinzi walieleza kuwa jukumu la wanajeshi lilikuwa ni kuimarisha ulinzi wa eneo lililokuwa likitekelezwa operesheni ya uhamiaji. Wakazi wa eneo hilo ambako MacArthur Park ni sehemu maarufu kwa mapumziko wamesalia kwa hofu kubwa. Baadhi yao wamesema tukio hilo halikuhusiana moja kwa moja na utekelezaji wa sheria, bali lilijenga kuwatisha na kuwaweka wahamiaji katika hali ya mkanganyiko na hofu. MacArthur Park iliyojengwa mwishoni mwa karne ya 19 iko katika eneo la Westlake, Los Angeles na imekuwa kitovu cha maisha ya kitamaduni kwa jamii za watu wa asili ya Mexico, Amerika ya Kati na wahamiaji wengine kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.